Bwana, kutokana na hiki ambacho kimeandikwa na Wastara Juma, Wastara wa Sajuki, ni kama anatamani kufa sasa hivi, lakini kikubwa ambacho kinamwogopesha hajui ana dhambi kiasi gani. Lakini kama ingekuwa Mungu anakusamehe dhambi zako zote pale ambapo unahitaji kufa, basi yeye angefanya hivyo. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijajua ni kitu gani ambacho kinamsumbua, sijajua anaumwa nini. Hii ni video call ambayo alipigiwa na mtu, sasa inaonekana amelazwa, amewekewa mipira puani. So ameandika kwamba ningekuwa sijawahi kutenda dhambi yoyote hapa duniani, lakini sijui mangapi nimemkosea Mungu. Kila nikifikiria kwenda kuulizwa maswali naogopa kuhusu uamuzi ambao ninafikiria kila siku. Ingekuwa mtu akiomba kifo Mungu anakusamehe dhambi zako, basi mimi ningekuwa wa kwanza kuomba kifo. Naona kabisa sina cha kufanya hapa duniani, nimechoka na dunia na watu wake, nimechoka. So hapa ali turn off comment. So watu wakarudi kwenye posti yake nyingine ambayo wamekuja kucomment hapa, au vipi? Hii ni posti pia ambayo inaonekana, sijajua ni mwili wake ama mwili wa mtu mwingine, ni jeraha ambalo linakamuliwa, linatoa usaha. Of course ni sehemu ya ngozi ambayo imeharibiwa sana. Aliposti tu hiyo video na hakuandika chochote. So watu baada ya kule ku turn off comment wamekuja kucomment hapo. Huyu anasema badili dini, okoka, hutowaza kufa. Huyu anasema anapendaga kubinyabinya hivi vitu haki, au sio? So kuna vidonda fulani ambavyo vinakamuliwa usaha hapa. Huyo jamaa anasema yeye ana feel good kinoma akiwa anabinyabinya vidonda kama hivi. Huyu anasema kufa mwaya, jiue kabisa, utakufa na tutakusahau. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kuomba kufa ni ubinafsi wa hali ya juu. Ikiwa una watoto wadogo wanaokutegemea na wazazi wanaokuombea mtoto wao wafe wazike na sio ufe wakuzike. Allah akufanyie wepesi kwa magumu unayoyapitia, ila kumbuka mitihani ni sehemu ya maisha ya hapa duniani. Hiyo mitihani na jinsi utakavyopambana nayo ndiyo maisha mazuri au mabaya utakayoyapata kesho ahera. Huyu anasema ukifa watoto watabakije sasa? Jitie moyo, mwachie Mungu kila kitu. Okay, huyu anasema sasa ujiue watoto wako wazuri, waache wakati gani mpendwa? Mungu amekupa zawadi ya watoto, hivyo hata kama kuna magumu unapitia magumu, muangalie binti yako mrembo, anakuhitaji sana katika maisha yake. Yeye amezungumza hivyo, anasema dada, jipe muda tena, muombe Mungu, yeye ni mwingi wa rehema, atakufungulia kila lililofungwa. Kuwa na imani, Mungu yupo na atafanya kitu kwa ajili yako. Huyu anasema kuwa na subira na uvumilivu, Allah anasikia kilio chako. Pia fanya istifari sana kwa kutamka majina ya Allah, suni ata kuponesha. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema natamani kama ningekuwa naweza kufika ulipo in 5 seconds, nikufariji, nijaribu walau kuionyesha thamani ulionayo kwenye dunia. Sishangai unachotaka kufanya ni majawabu ya wazi kabisa. Unapitia kipindi kigumu, Allah akufanyie wepesi na kila kitu kitakuwa sawa. I love you sister. Okay, huyu anasema Wastara kapitia mengi duniani. Dear Wastara, you are not alone. Mungu akukinge. Sali sana, omba. Okay, amezungumza hivyo. So comment ni nyingi kweli kweli, watu wamekuja kudondosha kwenye hii posti nyingine baada ya ile nyingine kutane off post. So kwa hiki ambacho Wastara anakipitia tuambie, na huo ndio ujumbe ambao Wastara ameuandika hapa. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.